Sadate Sauti ya Simba, rais wa milele, rais wa vijana, Zeshomene, mkurugenzi wa Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba. Nafurahi sana kupata hii fursa kukutana kwanza na mheshimiwa na wasanii wote walieko hapa, waandishi wa habari, watu wote. Nashukuru sana kuwaona, labda kwa mara ya kwanza tunakutana, mara tunapitanaka njiani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kupata fursa hii. Kwa kuwa nimechelewa, lakini naweza kuongea machache. Nimekutana hapa njiani, sijui kama Kiswahili mnaelewa nzuri eh? Asante sana. Mimi naweza kwa kuongelea upande wa sisi wanamuziki wa kwa ujumla, maana tulipata taarifa kwamba siku hizi tukapiga muziki ikafika saa 6 wanatuvamia kwenye majukwaa. Labda unaona siku hizi muziki watu wanaingia kuanzia saa 5, saa 6. Ile saa 6 kati watu wanaanza kuingia, tunaona tayari gari ya maskari zinakuja zinatufukuza. Lazima kwenye ukumbi tulikuwa tumeshapata watu 30, watu 20. Kwa hiyo inafikaka saa 7 ile jo watu wana sasa kuingia. Utakutana sengine mlangoni, wale wachache waliingia, askari wakija kutufukuza, tunapata sengine mapato 100,000, tunapata sengine mapato 150,000. Labda kuna bendi zingine kabisa zenye hazina majina sana, wanaweza walianza muziki hivyo, watu wanaingia wachache, wanakia kupata sengine 30,000. Ile yote inatuasiri sisi wanamuziki. Kwa hiyo unaweza kukutana leo wanamuziki sengine wa dance kwa ujumla kote, wanasema hawa ni wana wa maskini. Kumbe tunafanya juhudi ya kufanya kazi ya kuingiza mapato ili pia tusomeshe watoto, tujali mafamilia yetu. Hakuna kia kukutana sengine mapato inatoka kidogo, ni kwa sababu kwa sasa tuko kimya, tunapiga muziki saa 7 wanakuja kufunga muziki, saa 8 wanafunga muziki. Si tuomba kwa kuwa mkoa iko hapa atuangalilie ile jambo kutusaidia, kwa sababu ni burudani, na hapa Tanzania watu wanapenda burudani sana. Na nikasema Tanzania ni nchi yenye tunaweza kusema ni ya pili kwenye burudani. Tuachane kwa Nigeria, manano wametufuata sisi. Kwa hiyo naweza kusema ni Tanzania na Kongo jo Afrika pia nafahamika upande wa burudani wa muziki. Sasa kwa hiyo inakuja kutokea kwamba burudani ya Tanzania tunaanza kuiua sisi wenyewe, itaonekana hata kwenye kimataifa hatuwezi kutambulika. Sawa, watu wanaweza kumtambua. Munipigie kwa makofi. Ama nimeongea vibaya jameni? Mheshimiwa, niko sawa eh? Asante sana.
Asante sana.
Yeah. Kwa sababu kimataifa tunaweza sema wanamtambua Diamond, wanamtambua Shilole, ndio wanamtambua kama mwanamuziki mkubwa, lakini wanamtambua kama mwanamuziki wa Tanzania. Sasa wakishatambua kama ni wanamuziki wa Tanzania, lazima waone kwamba Tanzania kuna muziki watu wanaupenda sana, watambue wasanii wote kuanzia filamu, tuseme kwa ujumla, watambue sanaa ya Tanzania iko vipi. Kwa hiyo tunaweza kuomba mkuu wa mkoa tuangalilie lile jambo, aturudishie kama tulikuwa tunamaliza na saa 9 kama Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kawaida kama ikaisha hata saa 6, kwa sababu Jumatatu watu wanaenda kazini. Ile tulitaka kuomba.
Asante sana Nyoshi. Haya.
Sijamaliza. Upande pia sisi wa Kongo. Nikizani mimi Nyoshi nimeingia pi mwaka hapa Tanzania mwaka 92, nikatoka nikaenda Kenya, nikaenda Maulaya, nikaishi huko, nikarudi Kenya nikakaa mwaka 97 nikakuja hapa. Kwa hiyo nikizani wasanii wengi hapa tuko karibu miaka 25, hakunaweza kutoka. Wakati mwingine tunafuatwa manyumbani, tunaingia chini ya vitanda, mpaka mimi rais napanda kwenye madali huko.
Asante Nyoshi Sadat.
Ile haitoshe ni kwa sababu sisi tunaomba. Nikizani mwanzo tulikuwa tunanunua vibali ilikuwa $500, ilikuwa 500, ilikuwa $530. Kwa sasa inakuja kutokea nasikia kibali kwa sasa tunashindwa kununua ni kwa sababu iko dola 2500. Kwenye burudani naingiza saa zingine 500,000, niko na wanamuziki sengine 20. Watakula vipi? Wataishi vipi? Kama hivi ni watoto 12, wataishi vipi?
Asante sana Nyoshi.
Kwa hiyo sisi tunaomba mheshimiwa utuangalilie swala ya sisi wa Kongo gisi tutaishi hapa nchini.
Mimi nimekia miaka 25, naomba munipe uraia.
Asante, safi sana. Nyoshi Elizabeth, asante sana.